Anafunga, anapita kwenye nusu fainali. Tunajua kama tunacheza na timu nzuri, timu yenye inaongoza ligi ya hapa Zanzibar. Tumedhamiria na sisi kuingia kwenye nusu fainali. Sasa kwa hiyo mechi tunaikamata kwa tahadhari kubwa, na wachezaji wanajua umuhimu wa hii mechi, wanajua umuhimu wa hii tournament, klabu, sisi wote sasa tunaenda kwenye mechi ya kesho. Tuko tayari kukabiliana na KMKM.
Hapana shaka mwalimu, kutakuwa na mabadiliko yoyote katika kikosi mara baada ya kushuhudia baadhi ya wachezaji ambao hawakuwepo katika kikosi kilichocheza mechi ya kwanza wakifanya mazoezi leo?
Hiyo itatokana na gisi wamefanya mazoezi na gisi tunaona mchezo wa kesho, lakini kunaweza kwa mabadiliko moja wala mbili, tukiangalia performance ya wachezaji kwenye mechi inaisha, na kuboresha pia maeneo yenye tunaona kama hayakufanya vizuri kwenye mechi inaisha, lakini haitakuwa mabadiliko makubwa sana.
Mwalimu, mnaongoza ligi, KMKM wanaongoza ligi. Kwenye grupu mna magoli 2.3 na wao wana goli 2.3. Uzito wa mchezo wa kesho uko wapi?
Uzito wa kesho uko very simple. Timu mbili zenye zote zina pointi 3, mwenye anafunga kesho anaingia katika nusu finali. Sasa match iko very simple. Ni kuingia kwenye mchezo kesho kutafuta ushindi juu uhakikishe unaingia kwenye nusu finali.
Uliwahi kucheza na KM mchezo wa kirafiki hapa nyuma kidogo, pengine mtaendeleza ile mipango yenu ambao mlishinda katika mchezo huu mabao 2-1.
Hiyo wakati tumeona kama ni timu nzuri na tunaona juu ya nini naongoza ligi. Ni timu iko physical, ni timu iko good kwa transition, wanaenda mbele mbio mbio wakipata mpira na wanaziwia vizuri. Kwa hiyo yote ni timu yenyewe tumeshacheza nayo, tunajua gisi iko na tunaamini kama tumejiandaa vizuri kwa hiyo mechi ya kesho.
Wachezaji ambao walikuwepo hawapo wamerejea, kina Faisal na wengine. Pengine unaona kabisa kutakuwa na shida ya kupanga kikosi kama wachezaji kuwa wengi kama kina Nkane ambao wanahitajika kuangaliwa namna ambavyo wanacheza ili kuwapanga katika ligi kuu.
Nadhani kila kocha anapenda apate options mingi. Nikizani nikipata ugumu kupanga kikosi ni kusema kama nina wachezaji wengi wazuri, na hicho ndio kitu kizuri kwenye klabu hizi kubwa, na naweza sema kama hiyo ni advantage yenye tunayo, na hatutakuwa tutapanga wachezaji 11 na tunaamini kama performance ya wachezaji itakuwa nzuri.
Sawa mwalimu, kwanza ni kupe hongera kwa matokeo ya jana ya ushindi wa bao 2-0. Lakini pia tunafahamu baada ya kipindi kirefu Young Africans kutoshindwa kubeba taji lolote, mwaka jana ukafanikiwa kuwapa taji hili la Mapinduzi. Kwanza wewe kama mwalimu una kumbukumbu gani kwenye kichwa chako juu ya mashindano haya ya Mapinduzi na ile furaha ambayo uliwapatia wana Young Africans? Lakini target kubwa kwa Young Africans katika mashindano haya kwa mara nyingine tena akiwepo tena Cedric Kaze.
Nikizani ni kweli na wakati tumefika Dar es Salaam mwaka jana, nimeshangaa sana kuona watu wengi kiasi chenye nimeona na wanafurahia kubeba kombe ya Mapinduzi, na nikaamini na nikaona kama ni tournament yenye klabu mashabiki wanakamata kwa nani kubwa, na tunaamini kama tuko vizuri kwa huu mwaka. Tunajua kutetea ubingwa ni kitu kinakuwaga kigumu kwa kila tournament wala ligi, lakini tunaenda kwenye mchezo umoja umoja. Wa jana tumemaliza vizuri, tuko tunajiandaa wa kesho juu tuangalie na tuhakikishe kama tunaingia nusu finali, afu yangine tutayangalia nyuma.
Sawa, uta nini cha kuwapa sasa wana Young Africans, kwa sababu kumbukumbu ya mwaka jana bado ipo na ilikuwa ndio furaha pekee ambayo walipata msimu uliopita. Wewe binafsi kama mwalimu, kwanza unajisikiaje kuwa ni miongoni mwa watu ambao waliwapa furaha wana Young Africans msimu uliopita kwa kikombe hiki cha Mapinduzi na safari hii tena kwa mara nyingine?
Nikizani ni kweli ni furaha, ilikuwa furaha kubwa Lakini pia inakuja na pressure ingine ya kubeba matarajio ya watu wengi, kusema kama chenye umefanya mwaka jana, wanangoja ukifanye tena na lakini mimi najua kama sisi tumejiandaa vizuri na mimi nimejiandaa vizuri. Tunajua ugumu wa hii mashindano na tunaenda kucheza mashindano kwenye mechi ya kesho. Tunajua kama haitakuwa mechi rahisi, na naamini kama tutafanya kila kitu tunaweza kwa kusema tuwapatie tena furaha.